Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sana, natumai Mungu amehifadhi, anawalinda nako nanyi hadi wakati huu. Kuna kitu ambacho nilikuwa naomba Mungu, namwambia Jehova, nionyeshe hata theluthi mbili ya matokeo ya mitume. Wale watu walifanya mambo makuu, miujiza ikawa jambo la kawaida, waliishi maisha ya ushindi. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza hadi 28 utaona uwepo wa Bwana ilijaa na matokeo ilikuwa mengi, mazao yalikuwa mengi. Hawakuwa na pesa, hawakuwa na zile mbinu ambazo tuko nazo, lakini kulikuwa na ishara na miujiza. Nikakuwa naomba Mungu sana, Mungu akanionyesha kuna kitu ambacho walikuwa wanafanya ambacho hatukifanyi. Kitabu cha Mhubiri 6:8 inatuambia kwamba kuna jinsi ya kufanya vitu, lakini watu wengi hawayafahamu. Kwa hivyo leo tungependa tujifunze kitu ambacho kitatufanya tukuwe na ushindi, kitu ambacho kitaongeza ile matokeo ya jitihada zetu. Wapendwa, kuna kitu ambacho hatufanyi bora, ndio maana hakuna ushindi katika huduma zetu. Ndio tunafanya warsha, ndio tunafanya kongamano. Ukiangalia pale Vision kuna kila siku crusade, na utapata pale inakuwa wamejiandaa sana, lakini umma inasalia ile ile. Ukiangalia mitume walikuwa baka wanatishia watawala, wanakuwa ni shida kwa watawala. Kwa hivyo wapendwa, kuna kitu ambacho inafaa tuzingatie. Nataka tuongelee kuhusu ile kwa kimombo inaitwa audience, ama eneo ama watu maalum, watu maalum, watu maalum. Kwa biashara unaweza kusema soko maalum, ama unaweza kusema ile kuzingatia kikundi fulani, kimombo inaitwa niche, highly specialized segment, target market. Eneo fulani inakuwa cha maana sana. Je, unawinda wapi? Unategemea wapi? Je, ni watu gani unawatazamia? Maana nikisoma Biblia utapata kulikuwa na mpangilio. Si kila mtu alikuwa tu anahubiri, si kila mtu alikuwa anafanya kwa watu, kila mtu. Kuna ile audience, kuna wale watu maalum ambao itasaidia kuwa na uzito, kuwa na mwelekeo, kuweza kulenga rasilimali na kuitumia vilivyo, maana tunajua tunalenga wapi. Si tu kuhubiri. Je, unalenga wapi? Si kufanya kongamano. Je, unalenga wapi? Itafanya uzalishaji izidi wakati ambapo unajua unalenga wapi. Kutakuwa na mafanikio wakati utajua unalenga wapi. Twende moja kwa moja tuangalie Yesu akielekeza mitume, maana alijua lazima ukuwe na mpangilio. Maandiko inasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 30 kwamba kila kitu kifanywe kwa mpangilio. Huwezi tu kusema kwamba mimi nalenga kila mtu. Hapana. Tusome Mathayo 10 kuanzia 5 hadi 6. Biblia inasema Yesu aliwatuma hao 12 na kuwapa maagizo haya: msiende kwa watu wa mataifa mengine, wala msiingie katikati ya miji ya Wasamaria, ila nendeni kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. Bwana bariki neno lake. Kwa hivyo Yesu anawaambia kwamba nendeni kwa wana wetu wa Israeli, msiende kwa miji ya Wasamaria.
Musiende kwa watu wa mataifa. Maana alijua lazima ujue ukuwe na mwelekeo katika huduma. Lazima uelekezwe na Roho Mtakatifu. Huwezi kusema kwamba mimi nalenga wote. Hapana. Au kuitwa kwa wote. Hata Yesu hakuitwa kwa wote. Nitakuwa na kuonyesha. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba Yesu akawapa maagizo mahala pa kuenda, watu wa kukuta, watu maalum, eneo maalum. Wasiende kwa miji ya Wasamaria, wasiende kwa mataifa, mbali waende wapi? Kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. Hata Paulo anasema nilifanya kazi kuliko wale mitume wote. Kwa nini? Maana Paulo alijua mahala pa kugonga, alijua mahala pa kulenga. Paulo anajitambua na Biblia inasema alijivunia huduma. Kwa hivyo ukitaka kupata huduma isikuwe kikwazo kwako, isiwe mzigo kwako, lazima ujue umeitiwa kina nani. Je, watu gani umeitwa kwao? Kama umeitwa kwa vijana, kama umeitwa kwa wamama, kama umeitwa kwa wazee, lazima ujue. Je, umeitwa kwa masafara? Je, umeitwa kwa madynasty? Je, umeitwa kwa wanasiasa? Je, umeitwa kwa wafanyabiashara? Je, umeitwa kwa walimu? Je, umeitwa kwa wataalamu? Lazima usikie sauti la Bwana. Yesu akawapa maagizo. Paulo anasema ndio maana alijivunia huduma. Ukisoma Warumi 8:11 mstari wa 13. Sikia yale Paulo anasema. Basi sasa nawaambieni nyinyi watu wa mataifa mengine, maadamu mimi nimekuwa mtume kwa watu wa mataifa mengine, najivunia huduma yangu. Kwa hivyo Paulo alijivunia huduma yake, maana alijua lengo lake, alijua ameitwa kwa watu gani, alijua ameitwa kwa watu wa mataifa. Ndio maana alikuwa nio mzigo, anapigwa mawe achi huduma, maana alikuwa na mzigo ya watu wa mataifa. Anatumia pesa yake kwenda kwa mataifa, maana wale ndio alikuwa ametumwa kwao. Ndio maana anasema anajivunia. Anajivunia kwenda Kolosai, anajivunia kwenda Wathesaloniki, anajivunia kwenda Derbe, anajivunia kwenda Ikonia, anajivunia kwenda Bethania, anajivunia kwenda mataifa, kwenda Cyprus, kwenda Silisia, kwenda Waefeso, kwenda kwa Warumi, kwenda kwa Wakorintho, kwa Wafilipi. Anajivunia, maana maandiko yanatuambia Paulo alikuwa amejua ametumwa kwa watu gani. Ametumwa kwa watu wa mataifa. Ndio maana anajivunia. Ukitaka kujua huduma yako, lazima ujue mahali ambao umeitwa. Ndio pale utapiga hatua. Angalia bidhaa kama Nike. Nike haing'ang'ani, inajua watu ambao inalenga, inajua ni watu ambao ni wachezaji. Kwa hivyo akili yao wanaweka wapi? Wanaweka kwa athletics. Ndio maana wang'ang'ani. Na hii ni somo tunafaa tujifunze. Utajivunia wakati utajua audience yako, wakati utajua watu maalum ambao unalenga. Hujaitwa kwa watu wote. Ndakuwa nakuambia hata kwa manabii. Kuna manabii waliitwa kwa wafalme, kuna nabii waliitwa kwa watu wa kawaida, kuna manabii waliitwa mataifa, kuna manabii waliitwa kwa kila kiwango. Hawezi tu kusema mimi ni nabii. Wewe ni nabii wa watu gani? Mimi ni mtume, wewe ni mtume wa watu gani? Mimi ni mwenezaji injili, unaeneza kwa watu gani? Mimi ni mwalimu, nafundisha watu gani? Lazima tujue watu ambao tumeitwa. Hujaitiwa watu wote. Kuna watu ambao watasikia sauti lako.
Kuna watu ambao watasikia neno lako, maana umeitwa kwao. Unang'ang'ana kwa watu ambao hujaitiwa. Unang'ang'ana na watu ambao wana mzigo, maana wale hujaitwa kwao. Ndio maana Paulo anajivunia, anatumia mpaka pesa yake, maana ako na mzigo. Lazima ujue watu ambao umeitiwa. Itakusaidia kwa kitu inaitwa focus. Kwa lugha sales and marketing inaitwa company focus. Hawaangalii mahali pengi, hawayumbiyumbi. Wanajua sisi hapa ndio tunapata soko. Kwa hivyo wang'ang'ani na watu wengi, wanang'ang'ana na watu ambao wanawapea kazi, wanawapa miela. Focus. Kwa huduma tumekosa focus. Ati ni nabii, lakini haujui ni nabii wa aina gani, kazi yake ni yapi, ameitiwa watu gani. Kila mtu kwa Biblia ako na wito wake, na wito spesheli yenye umeitiwa watu spesheli. Hujaitiwa kila mtu. Kama we ni msomi, Mungu anakuwezesha kuwe msomi, ufikie wasomi. Kama we ni daktari, Mungu anakupa hiyo uwezo ufikie madaktari. Kwa hivyo kuna watu spesheli Mungu anakupa neema ya kuwafikia. Wewe unang'ang'ana kimombo hata bado ijanyooka, unasema mimi nimeitwa kwenda kuongelesha wabunge, au sio audience yako? We mwenyewe unapenda sheng, umeitiwa vijana. Lazima uangalie hati wale hawana pesa. Paulo alikuwa na hiyo mzigo, maana alifahamu vyema ameitiwa hawa watu. Hata Petero alijua wito wake, alijua kazi yake, alijua watu ambao analenga, alijua elimu yake, alijua uzoefu wake, alijua uwezo wake. Kwa hivyo yeye alijua mimi watu ambao nalenga ni watu wa Yahudi, watu wa Yahudi, kiwango cha elimu yangu. Maana Petero anasema hata kuna mambo ya Petero ananikanganya, maana ile masomo ya Petero, ya Paulo samani. Kwa hivyo anaelewa watu ambao analenga. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 2:8, Wagalatia 2:8, sikia Paulo anaongelea Petero, anatambua kwamba Petero alikuwa na watu spesheli. Petero hakutumwa kwa watu wa mataifa, maana kwanza hiyo lugha Petero anaongea kama mshamba. Mshamba akienda mji anakuwa ni kicheko. Umeshaona ama mtu wa bara aende Mombasa, kila mtu anajua huyu jamani wa bara. Kwa hivyo Petero alijua wito wake, alijua watu spesheli ambayo anahudumia. Wagalatia 2:8, Wagalatia 2:8, Biblia inasema maana yule aliyemwezesha Petero kuwa mtume wa Wayahudi ndiye aliyeniwezesha nami pia kuwa mtume kwa watu wa mataifa mengine. Kwa hivyo Paulo anatambua Petero ako na wito, alitumwa kwa watu wa Wayahudi, watu ambao ni wafuata sheria, watu ambao wako na historia, watu ambao wanafuata mila na itikadi ya Kiyahudi, watu ambao wanafuata sheria za Musa. Kwa hivyo Paulo anasema aliyenituma ndiye aliyetuma Petero kwa watu gani? Kwa watu Wayahudi, aliyemwezesha. Kwa hivyo ni vyema tujue wito wetu ni ya watu aina gani. Utafanya huduma hauna kitu ya kuonyesha, maana we unalisha watoto wa jirani, unalisha watoto wa jirani. Ukilisha watoto wa jirani, wanakula, wanapanguza mdomo, wanarudi kwao. Hata wengine wakuambiaje asanti, maana wale si watoto wako. Ni lazima tujue tumeitiwa watu gani.
Tujue kwamba wito wetu itafaidi watu gani, neema yangu inatosha watu gani. Si mambo tu ya kuhubiri, kupayuka payuka tu, hapana. Hata mimi nikikuhubiria na kuhubiria nikijua hii somo inalenga watu gani, hii somo inalenga kikundi gani, ikwagi tu kuhubiri. Ndio maana utapata kuna wakati nahubiri na Kiswahili, kuna wakati nahubiri na Kijaluo, kuna wakati nahubiri na Kiswahili, kuna wakati nahubiri hata na Kiarabu, kuna wakati nahubiri hata na Kimombo. Kwa nini? Maana nakuaga na target watu fulani kwa kila neno. Lazima ujue unalenga watu gani kwa mafanikio yako. Nilikuwa naongelea, unajua watu wanapenda kuwa mitume na nabii, maana Biblia inasema tunajengwa kwa msingi ya nabii na mitume. Kwa hivyo kila mmoja anataka hiyo wito, lakini hata wa mitume na manabii walikuwa na audience, walikuwa na watu maalum. Ikukuwa tu mimi ni nabii, mimi ni nabii, unasikia mimi ni nabii. Ukiuliza unabii, wewe ni nabii, umeitwa kwa watu aina gani? Anakula domo. Kila nabii lazima kuwe na watu spesheli, ujumbe yake inagonga watu spesheli. Umesikia mtu kama Mikaia, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 22. Mikaia ni mtu ambaye ametumwa kwa mfalme. Mfalme akimuona anasema huyu jamaa, huyu jamaa, huyu jamaa ako na ujumbe mbaya juu yangu. Maana Mikaia alikuwa ametumwa na ujumbe spesheli ya mfalme. Kuna nabii ambaye ametumwa kwa watu ambao ni matajiri. Inanuzunisha sana. Kila nabii anataka tu kuhubiri kwa mitaa mabanda. Kila nabii anataka tu alete crusade mitaa mabanda. Kila nabii anataka alete tu vision. Kila nabii anataka tu alete jacaranda. Kila nabii anataka tu alete mitaa mabanda. Baki inanihuzunisha. Je, hakuna nabii atapeleka ujumbe Karen? Hakuna nabii atapeleka Kitisuru? Hakuna nabii atapeleka Runda? Hakuna nabii atapeleka Lavington? Kwani wale hawataki kwenda mbinguni? Kila nabii anajibana tu, wanang'ang'ana vision inatoka, huyu anaingia. Kila nabii, hakuna nabii ambaye anajua wito wangu ni ya wabunge. Hatuna nabii ako na ujumbe na wafanyabiashara. Hatuna nabii ako na ujumbe kwa watu ambao ni wa mataifa. Kila nabii, ukiangalia nabii wa Nigeria wanapenda sana kuleta mdomo Kenya. Unajiuliza huyu, kwani inakuwaga tu unabii yako ni ya mwanasiasa? Lazima ujue wito wako, umeitiwa kina nani? Mfalme anasema huyu Mikaia kila siku anakujaga na habari mbaya kwangu, maana huyu jamaa ameitwa kwa mfalme. Mungu akikuita kwa mfalme atakupa uwezo ya kuwafikia, atakupa uwezo, maana Paulo anasema aliyeniwezesha. Kwa hivyo Mungu atakuwezesha. Kama we ni nabii ambaye amekuwezesha, atakufanya kuwe waziri ili uweze kuhubiria mawaziri. Atakufanya uwe mbunge ili ufike pale kwa bunge uwape neno la Bwana, uwape wasia ya Mungu. Atakufanya kuwe nabii ambaye anafika kwa watu ambao ni watu wakuu. Wewe tu ni nabii. Nabii amechanganikiwa, unamuuliza wewe ni nabii wa watu aina gani? Hawezi kukueleza. Kuna manabii ya watu wa kawaida, kuna manabii wa Injili, kuna manabii ambayo walipewa neno ya kuinua imani za watu baada ya watu kutoka Babiloni. Maandiko inasema kuna manabii walikuwa kuinua imani za watu. Kuna manabii wameitwa kukashifu maovu. Kuna manabii ambao kazi yao ni kuelekeza watu kwa njia za Bwana. Manabii, ni vyema ujue wewe ni nabii aina gani. Mikaia alijua wito wake. Yeye ni nabii wa wafalme. Ujumbe yake ni kwa wafalme.
Kenya hatuna nabii ambaye ametumwa kwa watu wa kawaida. Ndio maana wanasiasa wanafanya uovu. Hakuna mtu ako na ujasiri ya kuwakashifu. Kila mtu ako na neno kwa watu wadogo. Ukienda Runda, nimeenda pale Kitisuru, mitaa zote nimefika, kumetulia. Lakini ukija hapa, kila mtu anang'ang'ana alete ujumbe hapa. What is your audience? What is your audience? What is your audience? Lazima utambue kuna manabii wamepewa neno ya nchi ya kigeni. Neno lako si la Kenya. Kwa hivyo Mungu atakuwezesha ukuwe na ile stakabadhi ya usafiri, maana ujumbe yako inakuwa inapokelewa mataifa ya kigeni. Huduma yako inakubalika mataifa ya kigeni. Kwa hivyo lazima ujue watu gani wanapokea neno lako. Je, ni watu aina gani wako tayari kukulipia nauli? Ujue kwamba wewe umeitwa kwa mataifa. Unang'ang'ana na sisi hapa, na we wito wako ni wa mataifa. Mahubiri yako ni ya kitaifa, ya kimataifa. Unajibana na Bwana anataka kukuinua. Unapata kazi ya kwenda ughaibuni, unasema siendi, nitaachia nani huduma? Na we neno lako litafaidi sana watu wa taifa lingine. Oh, siwezi kwenda Qatar, siwezi kwenda Dubai, oh, siwezi kwenda Uchina, siwezi kwenda wapi, siwezi kwenda wapi. Na Mungu anataka akupe neno ya wakati kwa watu wale. Ni vyema tusikie sauti la Bwana. Tumekuwa kichwa ngumu sana. Mtu kama Yona. Yona anaitwa cross nation prophet. Is a cross nation prophet. Pamoja na ndugu ambaye anaitwa Nahum. Hawa ni watu ambao ujumbe yao si ya watu wa pale. Ujumbe wao si wa wana wa Israeli. Ujumbe wao inavuka boda, inavuka mipaka. Wanapata ujumbe ya kupeleka Nineve.
Amen.
Ni vyema ujue ujumbe wako ni ya watu aina gani. Uliza Bwana. Unajua tuko na copycat. Na ndakuwa na ubiri, Mungu anakataa tabia kukopi maandiko, kukopi miujiza, yani ya mahubiri. We kazi yako ni kuangalia alihubiri pale, una kopi ile. Tunapenda sana aswa kuiga wa Nigeria vile wanahubiri, tunakuja pale, unaona video vyao, unakuja kuhubiria watu wako. Biblia inasema hiyo ni makosa. Nitakuwa nafunza kuhusu hiyo. Usikopi injili, usikopi mahubiri. Lazima ujue umeitiwa watu gani. Yona alikuwa anang'ang'ana na Mungu sana, anaambia Bwana siendi, lakini Mungu amemuita kwa watu aina gani? Kwa watu wa mataifa, taifa lingine. Kwani wa manabii wetu hawana ujumbe ya Uganda? Ama nabii wote hawana ujumbe ya Tanzania?
Amen.
Hawana ujumbe ya Kongo? Hakuna mtu aliona corona, hakuna mtu aliona Ebola. Wapendwa, ni lazima tuangazie wito wetu. Je, tunabahatisha wito? Tunabahatisha wito? Ni vyema tujue tumeitiwa wito aina gani. Itakusaidia kusaidia muda wako, itakusaidia kwa rasilimali, itakusaidia. Unajua nahubiri, maana wachungaji wengi wako na msongo wa mawazo, maana unang'ang'ana, unasema watu wasikii, watu wapokei. Si tunahubiri kwa mtandao na watu wanabarikiwa? Mbona we unahubiri na wabarikiwi? Mbona we unahubiri na wabarikiwi? Maana hujajua watu ambao unalenga.
Pastor, huyu anaulizaje?
Lazima Ujue watu ambao unalenga. Nahum na Yona walitumwa kwa watu wa taifa lingine. Lazima ujue watu ambao unaenda kuwahubiria, ujue wale watu ni watu aina gani.
Yes.
Wacha nikutajie tu bidhaa. Utapata kitu kama Gucci. Gucci wang'ang'ani sana na watu wa kawaida. Wale watu wanang'ang'ana kupokea ma celebrity, maana bidhaa yao wanajua ni ya watu wa fasheni, wana focus.
Naitwa nani?
Hatuna focus. Saa zingine naonaga crusade inafanywa hapa, nasema hii, huyu jamaa hajui watu ambao wanalenga. Kuna mahubiri naonaga watu wanang'ang'ana, ni maana wajui watu ambao wanalenga, na usipojua utang'ang'ana sana katika huduma, hautakuwa na nidhamu, maana uko vuguvugu. Unajua kukuwa focus inakusaidia kuwa na nidhamu, kuwa na discipline, maana utakuwa pale, najua vile ya kubehave na wale watu, najua watu ambao natarajia, najua nikuwe na rehema kwao, maana wale watu ndio nimeitwa kwao. Unajua kuna watu wameitwa kung'oa mapepo, kuna watu wameitwa kuponyesha wagonjwa, kuna watu wameitwa kufufua watu, lakini we pale unasema mi siwezi, maana baba yangu wa kiroho hakuwahi kufanya. Baba yako hakuitua watu ambao umeitiwa. Baba yangu wa kiroho hajafanya, siwezi kupiku baba yangu wa kiroho. Baba yangu wa kiroho, Biblia inasema
Kama hutaki achana tu.
kitabu cha Wakorintho wa pili 4:10 inasema kila mmoja ako na kipawa, kila mmoja ako na kipawa. Kwa hivyo lazima utambue kipawa chako. Je, baba yako anaweza kuwa aliitwa mtume, wewe pengine umeitwa mchungaji. Si lazima ulazimishe lazima nikuwe mtume, maana baba yangu kiroho ni mtume. Hiyo ni ulaghai, ulaghai mkubwa wa kiroho. Wapendwa, ni vyema tuelewe mambo haya. Kuna kampuni inaitwa Volvo. Volvo ilitambulika kwa nini? Volvo ilitambulika kwa mambo ya zile matrela, zile ndefu ndefu. Tuko na ile inaitwa Ferguson. Ferguson ilitambulika kwa tingatinga. Wana focus. Mercedes Benz, BMW zina focus. Na we pale utaki focus. Nataka kuhubiria kila mtu. Nataka kuhubiria kila mtu. Nani alikudanganya? Kuna kampuni inaitwa Crocs. Crocs ni ya Marekani, au wamefocus kwa socks. Akili yao kila siku wanafikiria nitafanya aje tuuze socks nyingi. Wamefocus. Na wewe mtumishi wa Mungu hauwezi kufocus. Unajiita nabii mtume. Huo ni kuchanganyikiwa. Nabii mtume. Au watu ni watu wako na wito tofauti. Nabii ni tofauti, mtume ni tofauti. Ati nabii prophet, apostle, chief apostle, prophet. Sijue tu umeitiwa watu gani. Kanisa lako linahitaji watu gani? Nitasaidia sana. Hata ukiangalia CBC ni kwa vile serikali inajaribu kufocus. Wataki kutapatapa, wanataka kufocus. Hata we jiulize leo, je, unashika vitu vingi ama una focus? Naulizwa mbona uanzishi kanisa? Because na focus kufundisha theolojia. Focus. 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 Na hii ndio inasaidia wakati ambapo una focus. Itasaidia kwa teamwork. Wakati nimefocus, kuna msemo ya Kikuyu inasema ng'ombe hata wakiwa wengi hawamaliziani nyasi. Ng'ombe wakiwa wengi hawawezi kumaliziana nyasi, maana kila ng'ombe inashughulika na mahali pake. Wakristo ni vyema tu focus.
Tunang'ang'ana, tunapigana sana, na ujui watu ambao unalenga. Ati wewe ameanzisha kanisa hapa, unaanza gere, unaanza kinyongo, unaanza kumharibia jina. Nikifocus, hii shamba ni kubwa sana. Nikifocus, kuna wengine wameitwa kwa watu wa jaba, kuna mtu ameitwa kwa makahaba, kuna mtu ameitwa kwa walanguzi wa madawa kulevya, kuna watu wameitwa kwa wanasiasa. Lakini shida, kila mmoja anataka tu ahubirie watu fulani fulani. Mi nataka tu nihubirie wale watu wa mitaa mabanda ndio wako na shida, ndio niweze kuwauzia. Inaitwa kuuza hope. Utanunua gari, utanunua, utanunua, utapata, utapata. Wale matajiri wako na mashida, wewe umepewa neno kwao, lakini unaogopa, unang'ang'ana tu. Nataka kuhubiri kama mtu fulani. Nataka nikuambie, lazima tukuwe na focus kama Wakristo, tukuwe na focus. Nilikuwa nakuambia hata Yesu alikuwa na focus. Yesu alikuwa na focus, ama ujui? Yesu alikuwa na focus, akiambia mitume, nendeni kwa nyumba ya Waisraeli, musiende kwa Wasamaria, musiende, maana ni tabia yake pia. Alikuwa na focus. Tukisoma Luka 6, Luka 6, 66, 65. Nataka tu tuangalie Yesu alikuwa na focus, lakini sisi hatutaki kufocus. Hatutaki kufocus. Na unataka kuona ukuu wa Bwana. Sabani Yohana 6. Kuna focus ambayo inahitajika. Lazima tu focus. Lazima tu focus. Yesu mwenyewe alifocus. Hata sisi inatupasa tu focus. Wewe hutaki kufocus. Nataka nikuambie lazima uwe tayari kufocus. Ni Luka 6. Kwa hivyo wapendwa, lazima tuwe tayari kufocus. Tuwe focus. Ukisoma Yohane 17:12, Yohane 17 12. Yesu anasema, nilipokuwa nao niliwaweka salama kwa nguvu ya jina lako ulilonipa. Mimi niliwalinda, hakuna hata mmoja wao aliyepotea isipokuwa yule mwana mpotevu, ili maandiko matakatifu yapate kutimia. Kwa hivyo hata Yesu alikuwa na focus. Kuna wale ambao alipewa, aliweza kuwadumisha, aliweza kuhakikisha kwamba wako salama. Kwa hivyo Yesu mwenyewe alituza aliyokuwa nao. Kwa hivyo wewe pale unang'ang'ana sana. Ukiangalia Yohane 6:65, Yesu anasema, kisha akasema, ndiyo maana niliwaambieni kwamba hakuna awezaye kuja kwangu asipowezeshwa na Baba yangu. Kwa hivyo wale ni focus. Kuna target Yesu alijua ni watu wangu. Kwa hivyo wakati ambapo uko na wale watu utaharibu rasilimali. Wakati ambapo unajua watu ambao umeitwa kwao, utaweza kuwaheshimu, utaweza kuwalinda, utaweza kuwa na subra kwao. Kwa hivyo wapendwa, tuulize Bwana tupe hekima, tujue tumeitiwa kina nani, na Bwana atatubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunasema ni asante kwa ajili ya somo ya siku ya leo. Baba, tumeyumbayumba, tumekuwa vuguvugu, maana tujaelewa umetutuma kwa watu gani. Tuomba siku ya leo tupe hekima, tuwezeshe Baba, tupe ujasiri kufikia wale watu ambao umetutuma. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai umejifunza na utakuwa na hekima kujua watu ambao umeitiwa kwao. Kuona video na vinginevyo viko pale TikTok na YouTube, Erick Sublime. Enda pale Erick Sublime utapata na utabarikiwa kwa sana. Ukisema mtumishi wa Mungu, nataka kusimama na hii huduma, umekaribishwa sana. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Unaweza kutuma mchango wako kwa njia ya Mpesa 0725 102 528, 0725 102 528. Mungu akubariki, akutendee mema hadi wakati mwingine. Masalam.